Ndugu zangu, ninawashukuru sana vijana wa hamasa wa mkoa wa Mbeya. Ninawashukuru sana kwa utayari wenu kuja kutupokea, japo mmeelezwa kwa ghafla sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia nimshukuru sana katibu wetu wa UWT wa mkoa, dada yetu Mwanaidi, kwa utayari wake wa kutupokea sisi na kutuandalia tunu zile ametutunukia kama zawadi ya kutupongeza kuteuliwa. Tuliondoka hapa kama wabunge wateule na sasa hivi ni waheshimiwa wabunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Mimi Suma Fyandomo na mheshimiwa mdogo wangu hapa Mary Prisca Mahundi tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema aliyotupatia, lakini tunawashukuru sana viongozi wetu wa taifa kwa namna vile ambavyo waliona sisi tunaweza ama tutafaa kwa ajili ya kuongoza gurudumu la maendeleo la mkoa wa Mbeya. Lakini niwashukuru sana viongozi wetu wa mkoa kwa ujumla wao, hawakusita, tulikuwa nao bega kwa bega kipindi chote cha kampeni. Maana tunavyoanza kampeni tulisema tumeaga nyumbani kwa miezi miwili, na kweli hatukuwa nyumbani, tulikuwa tumeaga kweli kweli, tukahamia kusaka kula, na ninyi vijana hamkutuacha, tulikuwa pamoja na nyinyi. Lakini baada ya kuapishwa tumerudi huku mkoa wa Mbeya, maana sisi mkoa wote huu ni wa kwetu, wilaya zote zinatuhusu. Tumekuja kwa maana ya kufuatilizia kwa umakini zaidi zile ahadi tulizokuwa tukizitoa wakati wa kusaka kula, na baada ya hapo tufanye utekelezaji, kwa sababu ahadi zile zote ziko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na tunamwambia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hatutamwangusha, tutafanya kazi kweli kweli kuhakikisha ahadi zile ambazo ziko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi tunazitekeleza, na wananchi wetu hawatajuta kuwa na sisi wabunge wateule, wabunge tulioapishwa wa mkoa wa Mbeya, tukiwa mimi Suma Fyandomo na mdogo wangu Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi. Tumeshikamana kwa pamoja, tutafanya kazi kwa umoja wetu kuhakikisha tunakamilisha yale tuliyoyaahidi kwa wananchi wetu. CCM oye! Kikubwa nipende kutoa shukrani nyingi sana. Mdogo wangu hapa ameongea vizuri, Mheshimiwa Mahundi. Vijana hatutawaacha, tunawiwa sana kuwatoa mahala mlipo, kuwasogeza mbele. Tunaamini kwamba yamkini kuna vijana wengine wameshindwa kusonga mbele, aidha wamemaliza form 4 ama wamemaliza elimu ya msingi hata form 6 na vyuo pia, lakini wamekosa mahali pa kuanzia. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kama tunaanza na wawili, tutaanza na watu 10, tutaanza na watano. Pale Mwenyezi Mungu atakapotujalia, tutafikiria namna ya kuwapeleka hata kwenye vyuo vya ufundi kwa ajili ya kuendesha maisha yenu. CCM oye! Sina maneno mazuri sana zaidi ya kuwashukuru viongozi wetu taifa, vikiongozwa na jemedari wetu ambaye tunajivunia sana sana sana, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Ambaye ni nabii, ni dhahabu, ni nuru ya Watanzania wote. Tunamuombea sana afya njema na maisha marefu, na tunamuombea sana na serikali yake yote ambayo watakuwa wameichagua. Tunawaombea kazi njema za utendaji mzuri wa kazi zote zinazotuhusu, zinazowahusu wao. CCM oye! Lakini pia niseme kwamba unajua watu wengine wanafikiria bunge lile ni legelege, eti kwa sababu ni Chama cha Mapinduzi peke yao. Kwa sababu tupo kijani tupu, tutapiga kazi kweli kweli, maana hayupo akutupinga, hayupo anayetupinga tena, kwa sababu tukisema tufanye kazi za maendeleo walikuwa wakituambia hapana, mara hiki mara hiki, lakini sasa hivi tupo wenyewe, tutahakikisha bunge lile litakamilisha shughuli zote tulizoziahidi ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.